Mambo yanazidi kupendeza mwana SNS popote pale ulipo. Karibu sana katika hii ni recap ambapo nipo na Baby Sky pamoja na Chris Flavors, au sio?
Yep.
Unakumbuka siku ile ambayo tumeanza kupata story kwamba Jux yuko na ule Thailand?
Yeah. Naika.
Yeah, Naika.
Mm.
Siku hiyo tulimwalika Baby Sky.
Yeah.
Unakumbuka?
Nakumbuka.
Yeah, na kulitokea mvutano mkubwa sana. Chris pamoja na Esco walikuwa upande wa Naika, lakini wewe ulikuwa upande wa V-Money kusema kwamba Black Beauty,
Black is beautiful, eh?
Black is beautiful. Na wao wakasema huyu hamna kitu.
Mm.
Ana lolote.
Msimamo bado uko pale pale.
Bado uko pale pale.
Sasa inaonekana kwamba Vanessa Mdee naye ametupa karata yake kwa sababu
Sio katupa. Yaani kalamba dume.
Kalamba dume. Okay.
Yaani kampiga pande kubwa sana mwenzie Jux.
Haya. Kama ni mechi nani ameshinda na kwa magoli mangapi?
Dadeko, usimfananishe Vanessa na vitu vya ajabu.
Vanessa? Sasa hujaeleweka hiyo sentence.
Sijaeleweka nini?
5-0, 3-0, 4-0.
Haya, yani kwa hiyo tusimfananishe Vanessa na Jux.
Vanessa na vitu vya ajabu. Yule Mchina.
Haya, hapa huko shahama. Nasema kwa hii story ambayo tunakwenda kuongea kwamba Vanessa naye huenda akawa amepata mtu wake wa sasa hivi na Jux ambaye tayari yuko na Naika.
Yeah.
Kama ni match nani ameshinda?
Hey, majibu mbona yako wazi jamani.
Mimi sijui.
Obvious Vanessa kashinda.
Kwa kivipi yani?
Yeah. Yaani ni 3-0.
3-0. Haya. Haya, kwa mtu ambaye afahamu tutaongea zaidi kuhusiana na hiki, lakini ni kwamba kupitia The Black Chair nimeweka story ambayo inahusiana na comments za mwimbaji na mwigizaji pia wa tamthilia na filamu aitwaye Rotimi. Rotimi ama Wamarekani wanaita Rotimi.
Mm.
Au sio?
Yeah.
Rotimi. Wamarekani wanaswaga. Sasa kwenye Power anaitwa Andre na ni miongoni mwa characters wanaochukiwa sana.
Villain.
Yeah.
Villain.
Ni mtu ambaye ni mtu mbaya sana.
Mbaya. Na simpendi huyu hatari.
Anakuwa upande huu sometimes anawasnitch, yani ni snitch mzuri sana.
Yeah.
Unaona eh? Sasa Rotimi yeye ni Nigeria lakini ni Marekani vile vile. Maisha yake mengi ni Marekani, na kwa wale ambao wanamfuatilia Instagram amekuwa akipenda sana kuongea lafudhi ya Kinigeria. Mr.
Yeah.
Potato someone yuko amejipaka yeye ile nini ile wanafanyaga spa au nini usoni kama vitu vyeupe hivi usoni kwa ajili kama kulainisha ngozi na nini, wanapaka vitu vyeupe
Vitu vyeupe. Ah, kuna face mask, face mask hiyo akipaka baadaye unaitoa. Yeah, ina
Sasa yeye huwa anaweka hiyo alafu anakuwa anaongea kama Nigeria. Ana jina lake fulani hivi ambayo alitumia.
okay.
Mwana SNS ataziona hizi video.
Yeah.
Sasa nilisema kuhusiana na jinsi ambavyo amekuwa akicomment sana kwenye ukurasa wa Vanessa.
Vanessa.
Na mimi by the way nilikuwa sikuwa najua kwamba amewahi comment nyuma. Lakini katika picha ambayo ameweka hivi karibuni Vanessa akiwa ameshika glasi ya mvinyo hivi alafu anajiangalia kwenye kioo, Rotimi ali comment emoji ya watu wawili kama mtu na mpenzi wake, alafu akatoa macho. Then Vanessa akamjibu tu kwa kuweka emoji tatu za kutabasamu kwa kama vile hazieleweki, zilikuwa zimegeuka hivi. Na face down.
Face down.
Na ukaniambia kwamba kuna zaidi ya moja.
Sio hapo tu. Yani zaidi ya mmoja. Ukirudi posti za Vanessa nyuma, nilikuwa narudi posti za Vanessa nyuma na comment sana.
Okay.
Yeah.
Sawa.
Yeah.
Sasa baada ya hapo kuna
Kama kuna picha moja ya Vanessa alikuwa ameposti ameshika nywele hivi, yani pozi fulani hivi, yani la kimvuto, akaweka emoji za kimtu ambacho kinatoa yani ulimi nje, yani kama vile
kama
Matamanio.
anatama matamanio ya
anatamani. Kumbe ameanza zamani.
Yeah.
Sasa wiki hii nadhani ndo tumeanza kufumbua, lakini siku ya Jumanne wameweka wazi mambo mengi sana. Kuna video ambayo Vanessa aliweka ambayo inamuonesha akiwa beach na mbele kuna mjengo mzuri Miami by the way.
Yeah.
Alafu upande wa kushoto yupo mwanaume mweupe, alafu kama wameshikana hivi, unaona. Sasa ku connect dots, pia Rotimi naye akaweka video yuko na shisha. Kwenye hiyo video Vanessa mbele unaona kuna shisha pale. Alafu yeye kwenye video Rotimi ameshika hiyo shisha. Then lile jengo linaonekana kwenye video ya Vanessa linaonekana pia kwenye hii video yake Rotimi.
Sasa kingine pia wameweka picha separately na kila mmoja, Vanessa kaandika Miami Vice, kaweka picha yake mwenyewe akaandika Miami Vice, alafu same location, alafu kuna kama mnazi fulani, alafu Rotimi naye akaweka picha yake anavuta shisha.
Lakini same location. Anavuta shisha.
No, amekaa anavuta shisha kweli?
Yeah.
Kwenye ile ambayo amepost aliandika Miami Vice.
Anasema Miami Vice anavuta shisha.
Yes, anavuta shisha. It's true.
Anavuta shisha.
Yeah.
Akaandika Miami Vice. Kwa hiyo alafu caption zile za kuacha space kama za Migos wanavyoandikaga. Unaona? Kwa hiyo wamefananisha caption.
Kabisa.
Sasa mpaka hapo tuseme nini jamani?
It's crazy. Kwanza mimi sikuwa, I mean before hata haja comment juzi kwenye hii post ya mwisho ambayo ameweka comment ya hivyo sijui vitu viwili na nini.
Yeah.
Niliona Vanessa kaweka video kwenye Insta story.
Yeah.
Walikuwa wanavuta shisha.
Oh.
Sema sasa mwanaume yule alikuwa kama kamcrop hivi anaonekana tu pua na mdomo, alafu imepigwa black and white.
Okay.
Kwa hivyo ilikuwa ni ngumu kujua ni nani. Niliona nikasema huyu inawezekana kuna mwanaume, na kama mwanaume tutamjua hivi karibuni. Na ndio maana leo tumeweza kufahamu kwamba ni Rotimi.
Okay.
Kwa hivyo aliweka hivyo akawa anavuta shisha alafu kama wanapuliziana midomoni hivi. Nikasema haiwezekani hata kama ni mshikaji,
Oh. Hiyo hivyo
Yeah, you can't do that.
haiwezekani. Yes. Yeah.
Yeah.
Wana vitu vile wanafanyana watu ambao wanapendana, and of course lazima wote muwe mnapenda kufanya vitu hivyo vya shisha, kuvuta na nini.
Yeah.
Na inavyoonekana Rotimi ni mpenzi wa shisha hata kwenye videos na nini, the same as Vanessa.
Yeah, napenda sana. Okay.
Yes, anaonekana sana akifanya mambo hayo. Kwa hivyo mpaka leo ndio kuja kunishtua kwamba umeona hichi na hichi na hichi. Ikabidi niingie kwa sababu nilikuwa na issue nafanya, nilikuwa sijaingia Instagram kuangalia nini kinaendelea.
Yeah.
Ndio nakutana na zile, kwa hivyo sikuwa surprised. Nikakumbuka na ile video ambayo nimeona juzi, nikajua moja kwa moja, yeah, she got it.
Mm-hmm. Yes, so kwa asilimia kubwa sasa hivi tunaweza tukasema kwamba hawa watu ni items, yani wana date, sio?
Yeah.
Sasa tuliongea huko nyuma mara nyingi sana wakati tukizungumzia topic ya Jux ku move on na Naika, afu Vanessa akiwa bado yupo single. Tukawa nasema kwamba itakuwa ni ngumu sana kwa Vanessa kufikiria mtu wa kudate naye kwa sababu ya level aliyokuwa amefikia na Jux na maisha ya Jux yalivyokuwa. Kwa Jux yeye ilikuwa ana nafuu kwa sababu ya Naika pia ni superstar huko kwao, na kama ambavyo unamuona ni mtu mwenye maisha yake fulani hivi au celebrity pia. Sasa tukawa tuna hofu kwamba Vanessa atakuja na nani, unaona? Sasa
Na sio tu Vanessa atakuja na nani. Anatakiwa aje na kitu cha ku, si unajua, wanasema kwamba sometimes unatakiwa ufanye better than your ex. Umeona eh?
Wanakwambia unavyo uki move on ama ukiachana na mtu, hakikisha unatafuta mtu bora zaidi yake.
Ukiachana na mtu lazima utafute mtu bora zaidi yake,
Unaelewa? Yeah.
Yes.
unaona?
Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni challenge sana.
Yeah.
Kabisa.
So speaking of Rotimi, unaona amepata, of course it's obvious Rotimi ni star mkubwa sana, tena sasa hivi ana kick kweli kweli kwenye Power.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo hakuna ubishi kwamba Vanessa ametisha kuweza kuingia na kuwa na uhusiano na huyu bwana.
Na liko wazi kwa sababu tukiweka kwenye mzani, of course Jux unaweza kuona kapotezwa kabisa.
That's my girl.
Kitu cha kwanza ambacho Vanessa amepata advantage ku date na star mkubwa zaidi yake.
Yeah.
Jux amekuwa na mahusiano na Naika ambaye tayari naweza kusema Jux ni maarufu kuliko hata Naika. Kwa sababu gani?
Of course.
Naika umaarufu wake labda upo kwao, lakini haumsaidii chochote Jux pengine. Sio kiivo kama yeye alivyompaisha Naika hapa Bongo.
Yeah. Yes.
Umeona? Lakini kwa Vanessa alikuwa ni star tayari, Afrika inamtambua, ila kumpata mtu kama Rotimi kuna kitu anaongeza.
I say. Na
Unamzungumzia Rotimi ambaye mastaa kibao akina Snoop Dogg
Yeah,
yeah, umeona eh?
wanamjua. Unakumbuka kipindi kile wanazingwana na 50,
unamuelewa sana.
Yeah.
50.
wanajifanya sio 50 anamdai hela na nini,
Wana, yeah. Yeah.
Yeah.
mpaka Snoop akaingilia katikati ile beef lao.
Yeah. 50, leave my brother Rotimi, man.
Yeah, umeona.
Umeona?
Kwa hivyo unaweza kaona kwamba tayari amejisogeza kwenye ulimwengu mwingine kabisa, ma connection na vitu vingine kama hivyo.
Yeah.
Yes.
Ukizingatia Rotimi ni mwanamuziki, Rotimi kama wanavyomuita ni mwanamuziki, anafanya movie, Vanessa ni mwanamuziki. Kwa hivyo kuna kitu kingine nje ya mahusiano kinazaliwa, na niliongea hapa ile siku before tunazungumzia sijui kuachana na nini, nikasemaje? Vanessa alimpoteza Jux, kuna vitu vingi kweli vilikuwa vimesheki kwa sababu uhusiano wao ulikuwa kwenye upande wa kibiashara unawasaidia. Umeona? Kwa hivyo ameingia tena kwenye sehemu nyingine ambayo anaweza akaitumia vile vile kibiashara kuboost career yake. So I say ni 3-0 sijui 4-0 tunasema.
Na 3-0. 3-0 inatosha kabisa. Ukisema 4-0 tunakuwa tumena ni 3-0.
Yeah.
Yaani Vanessa naweza nikasema amepiga bao sana kwa sababu Afrika tayari kashajulikana. Na kama ni kweli uhusiano wake na Rotimi, kama ni kweli wana mahusiano, itampaisha zaidi Marekani.
Sasa nafikiri itakuwa ni ushikaji ule mpaka video ile wanashikana kabisa, yani unaona eti wanashikana mikono.
Umeona?
No.
Itampaisha zaidi Marekani na atakuwa na advantage kubwa sana. Si tu atafahamika na wale marafiki au washikaji wa karibu wa Rotimi, lakini atafahamika na mastaa wengine ambao wanamfahamu Rotimi. Unaona? Kama Vanessa atatambulika kama ni girlfriend wa Rotimi, obvious lazima kila mtu ambaye yuko close na Rotimi atamfahamu Vanessa.
Yeah.
Na atamfahamu Vanessa anatoka wapi, anatoka Tanzania. Kwa hiyo bendera hiyo inapepea.
Inapepea.
Yeah.
Oh, yeah, na kingine, of course anajulikana Vanessa vizuri sana Afrika nzima na Nigeria pia anajulikana.
Yeah.
Yeah.
Lakini Rotimi ni msanii ambaye anaishi Marekani lakini mwenye asili ya Nigeria.
Yeah, Nigeria.
Na Nigeria hawamfahamu kihivyo, lakini wanafahamu kwamba ni Mnigeria na wako proud, lakini
Yeah.
Yeah.
sio mtu ambaye anaendaga sana.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo kama ikijulikana kwamba Vanessa yupo na Rotimi, pia thamani ya Vanessa kwa Nigeria ama West Africa itaongezeka zaidi.
Inaongezeka.
Kabisa.
Yes.
Unaona, watakuwa wanamchukulia kwa ukubwa zaidi kwamba ni girlfriend wa Rotimi.
Kabisa. Yeah.
Rotimi amekwenda kudate na msichana wa Tanzania. Unaona, na Vanessa she's so big, na unaona hata kina Diplo, yani
Yeah. Yeah, yeah.
Yani umeona, I
Vanessa ni msanii wa Tanzania ambaye
think Diplo ni DJ.
Yeah.
Ni DJ wa Marekani. Ni very famous DJ.
Yeah.
Na no wonder ana comment sana kwenye page ya Vanessa akijua kinachoendelea baina ya Rotimi na nani. Trust me.
No, wameanza comment siku nyingi sana. Yaani kama ni watu ambao wanamtamani Vanessa muda mrefu, basi ni Diplo.
Diplo kitambo juu.
Hajaanza leo.
Yeah.
Na ndio maana nilikuwa nasemaje kwamba muda mrefu kucomment Diplo, muda mrefu sana.
Hajaanza leo, ni kama lini? Na inaweza ikawa uhusiano wa nani wa Vanessa na nani na Rotimi haujaanza leo, umeanza pengine labda kipindi cha nyuma hicho cha miezi kadhaa.
Hamna, hakuna.
Yeah.
Huu ni uhusiano wa juzi tu mimi nakwambia.
Na kama walikuwa wanaficha, unaona wanavyoficha watu, hamjagundua siku leo ndio mmeamua kugundua.
Huu uhusiano trust me hauna zaidi ya miezi miwili. Ni mpya sana. Kwa sababu ni lini Vanessa aliumia? Kipindi ambacho Jux ameongea kuhusu nini na watu wakaona asingeumia kama angekuwa na
Yeah.
Na unadhani ile comment niliyoiona ya post ambayo nikakuonyesha, sio tu post hii ambayo Rotimi ana comment mara kwa mara.
uhusiano. Yeah.
Ni post ambayo alikuwa ameposti August 20 na ngapi sijui.
Sasa inawezekana pengine kuna kitu matamanio kama tulivyosema.
Okay.
Alianza kummendea kitambo. Ila tayari process pengine za kuanza kumpata zilikuwa bado hazijaanza. Na kama mahusiano kama unavyosema inawezekana wameingia hivi karibuni, kwa sababu nakumbuka kuna siku tumeweka story hapa. Vanessa aliweka kwenye Insta story yake hata mwezi mmoja na nusu hujapita. Aliandika kwamba sijui I hope my ex is fine, sijui na vitu vingine kama hivyo. Yaani vitu fulani kama kutuma tuma vijembe hivi, unajua zile.
Yeah. Okay.
Na watu wengi wakasema haja move on na nini, na kweli kwa alichokiandika unaona kabisa bado anamfikiria. Kwa hivyo nadhani pengine mahusiano ni ya juzi juzi kama tunachokiona ndio hiki.
Hayana muda mrefu.
Yeah.
Na pengine labda aliamua tu kuandika hivyo, si unajua tena
Trust me.
I don't know, yote yanaweza kuwa majibu, lakini unajua Vanessa alishawahi kukiri mwenyewe kwamba ni mdhaifu, moyo wake ni mdogo sana kuvumilia vitu kama hivi.
mambo ya mahusiano. Yeah.
Mpaka ameandika, maana yake alikuwa anakosa furaha, umeona? Sasa kama Rotimi yupo unawezaje tena, maana yake anakupa furaha.
Asingeweza kuwa na hizo stress. Sasa hivi unaona kwamba yuko vizuri yani.
Yeah. Yeah, alafu kitu kingine ambacho nakiona, unajua hapa tutaanza kumuona Vanessa kama wataamua kuiweka wao wenyewe official. Tutaanza kumuona Vanessa kwenye ma event makubwa. Unajua mastaa wenzetu wa Marekani nini kwenye matuzo sasa kama BET,
Yeah, yeah.
Akialikwa sehemu anaenda naye bibie nini.
yeah. Wewe wanapenda kwenda na wapenzi wao na nini.
Right, yeah.
Kwa hivyo masuala yale ya red carpet kumuona, yeah, umeona.
She's been ready muda mrefu Vanessa kwa events kama hizo.
Kwa hiyo unaona kabisa sana.
So unajua Mnyamwezi nini?
Umeona.
Kwa hiyo
Kwa mfano hata kipindi kile kina nani Tyler Perry anazindua studio, nadhani alialika mastaa wengi sana walienda.
watu wa power wengi walienda.
Umeona?
Kwa hivyo hata Vanessa, yeah, hizo ni sehemu ambazo atakuwa anapita sana.
So you can imagine, yeah. Kwa hiyo yani so
1 plus 1 hiyo.
Yeah. It's not a joke, sio mchezo.
1 plus 1 ukipewa kadi unakuja na mwenzio.
yeah.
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 Double.
Yeah, si ndio 1 plus 1?
1 plus 1 nini?
Ndio inavyoitwa.
Double.
Hivyo hivyo. Kwa lugha nyingine unapewa mmoja jumlisha na mmoja.
Double. Double. Hiyo 1 plus 1 mimi ndo naanza kuisikia leo.
Ziko tu.
Hiyo double mnaita kwenye harusi za huku Tanzania, za Buza.
Buza.
Kule ni 1 plus 1.
Zabuza.
Yeah, kwa hiyo unaweza kuona kabisa tayari hii inazidi kumfanya awe mkubwa, na Hata attention, unajua kwa wenzetu Rotimi Marekani sasa hivi ni star mkubwa kama tulivyosema.
Sana. Sasa kupitia Power.
Yeah, sana, yani kupitia Power sana.
Yeah, kwa hivyo yeye tu hata mahusiano yake anajua ma TMZ nini wataandika sana.
Tena namchukia sasa hivi, namchukia Andre.
Yeah. Mimi pia namchukia, lakini
Umeona?
Kasnitch kweli juzi.
nilikuwa namchukia, lakini sasa hivi simchukii.
Yeah.
Kwa nini?
Umeona eh?
Yeah, simchukii.
Kwa sababu amekuwa nani, shemeji au?
Yeah. You know Vanessa is my girl.
Kwa hivyo sasa hivi msishangae Vanessa kuanza kuandikwa TMZ.
Of course.
Itakuwa ni jambo la kawaida sana.
Na wameona huko labda wako Miami Beach ama labda wako Vegas huko wanatembea wameshikana mikono, picha zile za nani kamera za mapaparazi wa TMZ, mara unashangaa nani Rotimi ameonekana na girls ambaye hajulikana, something like that.
Yeah. Yeah. Kabisa yani.
Go girl Vanessa.
Kwa sababu nakumbuka kuna ile issue ya 50 Cent kumdiss Rotimi kwamba ampe hela yake.
Yeah.
TMZ walimhoji Rotimi. Interview ndefu sana,
Umeona eh?
Yeah.
akaongea, unajua 50 is my guy, sio nini, kweli aliniazima kiasi cha fedha na vitu kama hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo yes, anachosema hapa Baby Sky kwamba kuna hizo blogs na websites za Marekani, kwa sababu Rotimi anafahamika, wakija wakagundua kwamba who is this girl, wakaja
Yeah.
Yeah.
kugundua kwamba ni Vanessa, afu wakienda kuangalia followers alionao
Vanessa kuangalia followers alona, yeah.
Yeah.
karibu milioni 6, nasema
Karibu unaona eh?
So mchezo.
So mchezo anasema she's a star man.
Nafikiri ni muda wake. Vanessa amekuwa ni mwaka mzuri sana huu, amepata deals na nini, mambo hapa na pale.
yeah, EAGT nini.
Yeah, kwa hivyo naona kama ni hatua zinazidi kuongezeka na graph yake inazidi kupanda juu.
Umeona eh? Of course.
Yeah. It's not a joke, man.
Yeah.
Rotimi in the building.
Rotimi, Rotimi in the building.
Yeah. Yeah, man.
Yeah.
Sasa itapendeza sana uhusiano ukiwa imarika, si ndio?
Yeah.
Lazima aje ukweni hapa.
Yeah, kabisa.
So akija ukweni hapa, yani sipati picha yani.
Uko mbali sana bwana, msitake nani, subirini kwanza.
Nini?
Msiwe na haraka.
Subiri nini? Lazima amlete kama Jux anavyomleta Naika.
Mna haraka za nini? Subirini.
Yeah. And trust me, mimi I'm sure kwamba nina uhakika kwamba Vanessa kuna kitu, unajua ametukanwa sana Vanessa.
Sisi tunaenda kizungu. Sisi tunaenda kizungu.
Ya sana.
Na nilikuwa naangalia leo ameweka kwenye Insta story yake akasema sasa hivi nawachezeshia tu blog.
Yeah.
Anakula anawala block.
Yeah, nimeona.
Ehe. Yaani watu walikuwa wanamwattack kipindi kile Jux ameingia kwenye mahusiano, wanaanza kumlinganisha na kumzungumzia vibaya kwa huyu Naika. Unajua tena kejeli za bongo. Kwa hivyo nadhani kuna kitu ambacho kinamuuma hata yeye mwenyewe anatamani kufanya kitu ambacho kita prove what wrong. Msione kama nilikuwa kimya, sikukaa kimya bure.
Yeah.
Umeona sikukaa kimya bure.
Umeona?
I was cooking something.
Yeah, kwa hivyo yes, naamini atakuwa atamconvince kwa namna yote, na obviously kama ni mpenzi wake atakuja tu Tanzania.
Lazima amlete.
Lakini sio leo kwa sababu tunaenda kizungu. Chill guys, chill. Chill, tulieni msiwe na haraka.
President kaongea kama wedding planner.
Actually wapo katika stage ambayo hawawezi wakakubali kuuliza, "Hey, are you guys dating?"
Kwa sasa hivi.
Sema,
Yeah.
Yeah.
"No, he's just my friend," nini.
No. We're just friend na nini?
Yeah.
Wako katika hiyo stage sasa hivi, unaona.
Yeah. True.
Lakini najua kabisa kwamba ikifika hiyo stage, alafu unajua mtu kama Rotimi, watu wote ambao wana hiyo asili ya Afrika wanakaa Marekani, diaspora, wanakuwa wana love sana na Afrika. Kwa hiyo akija huku anakuwa anakuja wanaita motherland,
Yeah.
Yeah.
unaona.
True that.
Wataenda na wao bila shaka watakwenda Serengeti, wapi, Zenji na vitu kama hivyo.
Zanzibar, wapi huko? Yeah.
Yeah, mimi na pamoja na kwamba ni mahusiano yake, but ninaona faida kubwa sana pia kwenye mziki wa Tanzania.
Ngorongoro. Yeah.
Yeah, kwa sababu kupitia yeye na ukizingatia kwamba Rotimi ni msanii noma kweli kweli kwenye kuimba.
Yeah.
So kuna vitu kama vya collab, kuna vitu kama hivyo. Kuna milango mingi sana ambavyo Vanessa atafunguliwa.
Najua nani wimbo Vanessa anaweza akatoa wimbo na Rotimi. Hiyo inakuja.
Uko mbele ya safari.
Hiyo inakuja, yeah, hiyo inakuja. Hiyo inakuja.
Of course hata kama asipotoa kuwa tu na yeye nadhani kuna connection, kuna wasanii wakubwa wengi anaweza akawapata. Sio tu Rotimi mwenyewe.
Of course, of course. Lakini hiyo nimesema tu hiyo inakuja kwa sababu Rotimi mwenyewe ni mwanamuziki.
Yeah.
Yeah, na noma
Umeona? Ni mzuri sana. Kwa hiyo lazima, yani huko mbeleni lazima atakuja kutoa wimbo.
Yeah. Sipati picha kina nani, kina Tiwa Savage, kina Yemi Alade, maana yake wanamshobokea sana Vanessa wale.
sana sana.
Yeah.
Wana comment sana kwenye page yake.
Wataipigia chapuo sana hii kapo.
Afu hata ajibu, yani kuonesha kwamba it's all right.
Yeah. Yeah.
Lakini mwingine unajua ile mtu akicomment kwenye hadhi yake.
No, you know we women sometimes unajua inafika stage ukipiga bao unajua yani hiyo it's by nature
Kama kina Keri Hilson, akina Edoje, mke wa Ludacris, wote waga wana comment kwa Vanessa.
Yeah. Ludacris.
Kwa hiyo ndio maana nikasema she's been ready kwa muda mrefu katika hiyo platform ya Marekani, Hollywood na wapi.
sana ya Marekani, Hollywood, yes.
Yeah.
Yeah.
And she's going to On fire.
By the way, kwenye biashara vile vile, kwenye ulimwengu mwingine wa kibiashara, nadhani Vanessa ana vingi sana ambavyo anavipata kwa huyu jamaa. Unajua huyu jamaa miezi michache imepita kanunua nyumba Marekani. Si unakumbuka ya Rotimi?
Yeah, alifurahi sana.
Na kipindi kile ile wamejifanya matengenezo ile bifu ilimboost sana ikampeleka hivyo.
Kinoma.
Kwa hivyo nadhani pengine
Maki albamu yake ilikuwa namba 1 enzi hizo.
yeah.
Yeah.
Umeona?
So imagine msanii ambaye albamu yake inakuwa namba 1 Billboard.
Yeah.
Billboard.
Si mchezo.
Can you imagine?
Sio mchezo.
So ni mkubwa.
Yeah.
Yeah.
Mkubwa balaa.
So kwa kweli we as Tanzanian, me as Tanzanian,
Yeah.
Yeah.
Vanessa is my girl.
Unachia, unashangilia.
Yeah? Yani yes, I'm so proud of her. Na kama ni kweli, girl, chill, nenda taratibu, wala hata usitake kufanya kuwaonyesha, kuapprove watu sijui nini. Just chill, fanya vitu vyako, then and then boom, mambo yataenda vizuri tu.
Sema inabidi atumie vizuri. Tulizungumza hapa siku ile kwa Ben Pol, tukasema inabidi afanye mambo kwa Anerlisa mapema, kutokana na kwamba Anerlisa tayari ana vitu vingi, unaelewa. Kwa hivyo anatakiwa kusecure the bag. Lakini kwa Vanessa ni tofauti,
Sasa kwa msichana unasekua bag
Unasecure
ni tofauti.
vipi?
how?
Tofauti yake ni nini?
Yeah.
Kwamba asiyafiche sana mahusiano. Ni it's better aka expose kwa sababu kwake itakuwa na advantage, unaelewa?
Sawa, lakini kumbuka
Kuijulisha dunia ya mapema kwamba
kwamba kule ni Marekani na huku ni Afrika.
Yeah.
Wenzetu yani wengi sana hawa entertain sana hizo drama.
Ma TMZ, mapaparazi ya TMZ nafanya masiara.
Umeona, hawa entertain sana hizo vitu. Wakina nani, mbona in a second tu tayari watu wameshajua, TMZ wameshajua, kwa sababu Rotimi ni msanii mkubwa, si tu kwenye kuigiza, hata ni mwanamuziki mkubwa kule Marekani.
Yeah.
Kwa hiyo lazima watu watajua. Mimi I'm sure kabisa wamejipanga, kama kweli wako kwenye mahusiano wamejipanga kukabiliana na issue kama hizo.
Yeah.
Yeah, lakini sasa kama kweli ni item, inakuja masuala ya long distance relationship also.
Relationship. That's hiyo ndo mara nyingi sana na wenzetu wazungu waga hawanani, wanakuwaga wako very strict sana katika mahusiano ya mbali. Wanasema kama yani if yani kama hawawezi, wako radhi wa split.
So inawezekana pengine Vanessa akahamishwa hapa. Kuna kila dalili.
Vanessa uwezekano huo anaweza, kwa sababu unafahamu kwamba Vanessa hata hapa nyumbani sio kwamba ana show nyingi sana, show nyingi sana wazi na kuanza nje, unaona.
Yeah.
Kwa hiyo yeye kusema labda kwenda kukaa Marekani mwezi
Kuishi yeah, anaweza.
Yeah.
anaweza, unaona.
Yeah, possible.
Anarudi huku siku ngapi ngapi, anarudi kule. Yeah, inawezekana.
Yeah.
So yeye anaweza hilo.
Lakini tu kwa mimi ninavyomfahamu Vanessa na mahusiano ya wenzetu wazungu wako hawapendagi sana hizo drama drama za kuonyesha onyesha. Kama wakiwa tayari lazima watasema tu kwamba guys, we are dating, we are couples na vitu kama hivyo. Lakini kwa hili Vanessa, big up.
Haya, kwa wewe mwana SNS wa kike, au sio?
Go girl, kwa sababu nampa big up si tu kwa kulamba dume, hapana. Nampa big up kwa sababu atapata exposure zaidi Marekani.
Of course, kama ikiwa official.
Atapata, yeah, kama ikiwa official atapata exposure zaidi Marekani na atazidi kuipeperusha bendera yetu ya Tanzania katika tasnia ya muziki.
Lakini kingine ni kwamba inaweza ikatokea hata wasitangaze, ila tu ikaanza kuonekana kwenye maeneo tofauti
Ndio
Yeah,
tofauti. Sio lazima kwamba eti
itakavyokuwa.
obvious.
sijui make statement sijui na nini
Hawezi tangaza.
Yeah, sijui nini we are couple na nini ya.
nini. No, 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 no. Inaweza ikatokea tunamwona Rotimi leo yuko na Vanessa sehemu fulani, basi ndo utaelewa hapo.
Yeah.
Kamshika mkono nini?
Kamshika mkono au wamekumbatiana, wanakiss.
Yeah.
Wenzetu kukiss ni kawaida tu yani.
Na Vanessa unyama, kama unajua Vanessa Mnyamwezi sana, kwa hivyo
Kwa to expect vitu kama hivyo.
vitu vingi sana, vitu vingi sana tutegemee.
Au ukizingatia watu wamemuumiza, wamemtukana, wamemsengenya.
Noma sana.
Sana. Sasa guys, nyinyi mliokuwa mnamdharau Vanessa, haya sasa kommentini hapo tuone.
Kwa hiyo watawakomesha.
Mnampa ngapi?
Haya, tusubiri tuone kama kweli hiki ni kipo, lakini kwa kweli kwa dalili zote tunaona hawa ni item. Tupia comment yako na tueleze kuhusiana na hii couple mpya mjini. Na hii ni couple mpya duniani, maana sio mjini peke yake. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.